Tunaona kwamba ili uweze kupewa, au kwa tafsiri nyingine naweza kusema Mungu hawezi kukupa kile unachokitaka, au hawezi kutoa kile mtu anachokitaka kama hafahamiki kwake.
Amen.
Mungu hawezi kukupa kama hakujui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunaona Yesu alipokuwa akienda katika ule mji wa Kaisaria, akawakuta wanafunzi wake, akawauliza maswali. Katika kuuliza lile swali, kila mtu alijibu alivyoelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu alielezea kwa namna alivyokuwa anamjua. Lakini tunaona jibu sahihi ambalo lilitolewa na Petro, alisema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Maana yake ni kwamba alimjua Yesu Kristo kwa kiwango cha juu tofauti na vile ambavyo watu wengine walikuwa wanamjua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba hata leo Mungu akitaka kuweka kitu kwako, au Mungu akitaka kufanya jambo fulani kwako, hawezi kuwekeza kwako endapo kama hajakujua.
Amen.
Na ndio maana tunasema kiwango chako cha kumjua Mungu ndicho kitakachoamua Mungu awekeze kwa kiasi gani kwako. Hawezi kuwekeza kwa kiasi cha juu wakati unamjua Mungu kwa kiasi kidogo.
Amen.
Kumbe kiasi kidogo unachomjua Mungu ndicho kinachoamua Mungu awekeze kwa kiasi gani kwako.
Amen.
Wakati Mungu anauliza hilo swali, alitaka kujua ni kwa kiwango gani hao watu wananijua, ni kwa kiwango gani wananielezea, ni kwa kiwango gani wananifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba katika ule mstari wa 16, katika ile Mathayo 16:16, anasema kwamba Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alijibu lile jibu akiwa na uhakika kwamba ni jibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikuwa ni jibu sahihi kwa wakati ule, kwa sababu lilijitofautisha na watu wengine walivyojaribu kumwelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anasema heri wewe Simoni, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kumjua Mungu hakuhitaji akili za kawaida. Kumjua Mungu hakutumii uwezo wa kawaida. Kumjua Mungu hakutumii ufahamu wa kawaida. Tunao maprofesa wengi, tunao wenye degree wengi, tunao wenye masters wengi sana, tuna madaktari wakubwa wengi sana, lakini hawajamjua Yesu Kristo kwa kiwango kile kinachotakiwa. Kumbe uwezo wa kumjua Yesu Kristo ni zaidi ya PhD ya kidunia. Uwezo wa kumjua Yesu Kristo ni zaidi ya usomi wa kidunia. Uwezo wa kumjua Yesu Kristo ni zaidi ya kila kitu unachokiona kwa macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema heri wewe Simoni, kwa sababu damu na nyama havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hata mimi na wewe tukitaka tumjue Yesu Kristo zaidi, hatuwezi kuzifosi akili zetu kwa hali ya kawaida, kwa hali ya ubinadamu, kwa hali ya damu na nyama au na mwili, lakini tunatakiwa kumjua Yesu Kristo kupitia Mungu, kupitia bidii za kumtafuta yeye kila inapoitwa leo, kupitia kujituma katika maombi, kupitia kujituma katika kusoma neno, kupitia kujituma katika huduma mbalimbali kama vile uimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka watu wenye kiu, anataka watu walio wanyenyekevu, anataka watu wenye utii wa kutaka kumjua yeye zaidi. Hataki watu wanaojiinua, hataki watu wanaojipa kifua mbele kwamba mimi nimeokoka, ni miaka 70 sasa imepita, au ni miaka 50 imepita, ni miaka 60 nimeuzoelea wokovu. Anataka tuwe na utii, tuwe na kiu na unyenyekevu wa kumjua siku hadi siku, ili aweze kuwekeza ndani yetu, ili aweze kutuchagua, ili aweze kusema kwamba kama vile alivyomwambia Simoni Petro ya kwamba juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Ni lini Mungu atasema kwako? Ni lini Mungu atakuamini kama alivyomwamini Petro? Ni lini Mungu atasema nimeamua kuwekeza kwa mama huyo, nimeamua kuwekeza kwa baba huyo, nimeamua kuwekeza kwa binti huyo, nimeamua kuwekeza kwa kanisa, kwa sababu limeamua kunijua kwa kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hali tu ya kawaida, kwa hali ya kawaida, tunaona kwamba kwa hali ya kawaida hata wewe mwenyewe huwezi kuingia ubia, huwezi kuingia.
Amen.
Ubia kufanya biashara na mtu usiyemjua. Huwezi kutoka from nowhere ukasema nimekutana na mtu fulani katika njia fulani, nichukue milioni 10 zangu tuingie kwenye ubia wa biashara. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunaweza kufanya ushirika wa biashara na watu tunaowafahamu. Kama wewe binadamu unaweza kufanya ushirika wa biashara na mtu unayemfahamu, vipi kuhusu Mungu? Hawezi kuwekeza huduma ndani yako kama hakujui. Hawezi kukubariki kama hakujui. Hawezi kukuinua kama hakufahamu. Anayemfahamu ndiye anayeamua kuwekeza kwake. Mungu anaweza kuwekeza vitu vikubwa sana ndani yako endapo kama umeamua kumjua. Ataweka mambo makubwa ndani yako endapo kama una bidii ya utii juu yake. Atawekeza vitu vikubwa ndani yako kama anaona unayo ile shauku ya kutaka kumjua kila inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, tunajua kwamba unataka Mungu akikuinue, lakini je, unatumia muda gani kuwekeza kwake? Unataka Mungu akubariki, hatukatai, lakini je, kwa Mungu unafahamika kwa kiasi gani? Unataka Mungu akuinue katika huduma ulio nayo. Inaweza ikawa ni huduma ya maombi, inaweza ikawa ni huduma ya uimbaji. Anataka kukuondoa kwenye hali ile ya kuimba kwa mazoea, anataka kukuondoa kwenye ile hali ya kuomba kwa mazoea, anataka kukuondoa kwenye hali ya kusoma neno kwa mazoea, ya kufanya ibada kwa mazoea. Je, unafahamika kwa kiwango gani? Kiwango chako cha kumjua Mungu ndicho kitakachoamua awekeze kwa kiasi gani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu akikutazama, kuna vitu vingine kwenye maisha yetu vimefeli, vimeshindwa kuendelea mbele, vimeshindwa kutendeka. Wakati mwingine unataka upige hatua, unatamani kwamba nipige hatua kwenye maombi, nisiwe kama nilivyokuwa mwaka jana. Watu wengi huwa wanakuwa na plani mwaka unavyoisha, anasema kwamba labda mwaka 2023 sitamani niwe kama nilivyokuwa 2022. Ninatamani huduma ya maombi iongezeke, ninatamani kiu ya kumtafuta Mungu iongezeke. Lakini je, hii kiu itaongezekaje kama endapo haujitumi? Yaani sawa na mtu anasema natamani nifike pale mlangoni, au natamani nifike pale barabarani, au natamani nifike kule mjini sokoni Mafinga, lakini umekaa hapa. Unaweza ukafikaje kule? Utaweza kufika kule unakotaka ukiamua kudhubutu kwa kuanza hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu na kuendelea. Kadiri unavyozidi kuendelea ndivyo ambavyo unazidi kujiwekeza kwa Mungu, unazidi kutengeneza mazingira ya kufahamika, unazidi kutengeneza mazingira ya kuwa karibu na Mungu. Na wakati mwingine Mungu atatumia nafasi ya kukukumbusha kwamba mwanangu, leo hujaomba, mwanangu, leo hujasoma neno, kwa sababu umetengeneza mazingira ya kuwa Mungu ni rafiki yako, ya kuwa Mungu nataka kuzungumza naye. Sikia, usitengeneze uhusiano wako na Mungu eti kwa sababu Mungu unataka kubariki kwenye ndoa yako, eti kwa sababu Mungu unataka kubariki kwenye huduma yako, eti kwa sababu Mungu unataka kuinue. Usitengeneze huo uhusiano, lakini tengeneza uhusiano wako na Mungu kwa sababu unampenda, unataka kudumisha uhusiano naye, unataka kuwa karibu naye, unataka atende mambo makubwa kwako, hata kama hatatenda kama vile ambavyo ulikuwa unategemea, bado yeye atabaki kuwa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani jioni ya leo tutoke kwenye ile hali ya kutumika kwa Mungu kwa mazoea. Natamani tumjue Mungu kama vile Petro alivyomjua, kwa sababu ukimjua Mungu, ukiachilia ndani yako moyo wako ukatamani umjue Mungu, utapewa. Kwa Mungu utapewa baraka, kwa Mungu utapewa uzima, kwa Mungu utapewa afya, kwa Mungu utapewa kila kitu, kwa sababu kwa Mungu kunapatikana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika mstari ule wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalokuwa limefunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa pia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni mamlaka ambazo Petro alipewa. Unajisikiaje jioni ya leo ukaamua kubadilisha moyo wako kwamba kama nilikuwa ninamwabudu Mungu kwa mazoea, ninatamani nimjue Mungu kwa kiwango ambacho kitamfanya Mungu anipe mamlaka, kitamfanya Mungu anipandishe.
Cheo kitamfanya Mungu aniinue, kitamfanya Mungu anitoe mahali nilipo niende ng'ambo zaidi, kitamfanya Mungu anipandishe katika ulimwengu wa roho, kitakachomfanya Mungu apige upofu macho ya maadui wote ambao wanakutazama kwa hali ya kawaida, wote wakaanza kukunyenyekea, wote wakaanza kukuheshimu. Kwa hiyo tazama ya kwamba Petro alipoamua kumjua Mungu, alipomuelezea Mungu kwa undani zaidi, alipoamua kujitofautisha na wengine, alipoamua kuacha mazoea ya kwamba hata kama hawa wanamuita Yeremia, wengine wanamuelezea kwa namna tofauti, mimi ninamjua ya kwamba huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wakati mwingine tunashindwa kupandishwa au tunashindwa kutolewa mahali fulani na Mungu kwa sababu tumefungamana na makundi ambayo yanafanya turudi nyuma, yanafanya tuende kwa mazoea, yanafanya huduma zetu zisitengamae. Wapo marafiki ambao ukiambatana nao hauwezi kufika mbali. Na ndio maana wanasema kwamba ndoto yako ukitaka uifikie, angalia watu wa kuendana nao. Ukiendana na watu ambao hawaendani na ile ndoto yako uliyoibeba, hauwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo licha kwamba watu wale walimtaja Yesu kwa namna ya tofauti tofauti, Yesu aliamua kuwekeza kwa Petro. Unadhani kwa nini Yesu Kristo hakuamua kutoa mamlaka kwa wale wengine? Ni kwa sababu walikuwa hawamjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine hata wewe Mungu hajaamua kuwekeza kwako au hajawekeza kwangu kwa sababu bado hajanijua. Laiti angalinijua, angeliwekeza mamlaka. Laiti angelijua, angenipa mamlaka ya kufunga vyote vya dunia na vinakuwa vimefungwa mbinguni pia. Lakini wakati mwingine ukipewa mamlaka, hata kama binadamu wakakutamkia mambo magumu, una uwezo wa ibadani. Hauwezi kuchukua funguo yako, funguo ile ya mlango wako, ukampa mtu yoyote yule. Yaani mtu yoyote yule usiyemjua ukampa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine hatuaminiani tu, hata majirani hatuaminiani kabisa. Unapoficha funguo yako unageuka kulia, kushoto, mbele, nyuma, unaangalia nani ananiona. Jirani yako tu humwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, vipi kuhusu Mungu? Anaweza akakupa funguo yake, akakukabidhi, akakuamini, eti akupe mamlaka wakati haumjui? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu yeye Mungu anajua, nikimpa huyu mtu ufunguo, nikimpa huyu mtu mamlaka, una uwezo wa kufungua. Ukifungua kwa kutumia ile funguo uliopewa na Yesu Kristo, ukiingia ndani yake zipo baraka. Ukiingia ndani yake upo uzima. Ukiingia ndani yake ipo furaha. Ukiingia ndani yake yapo matumaini mapya. Ukiingia ndani yake kupo kuinuliwa. Ukiingia ndani yake kuna heshima kubwa. Lakini sasa hii funguo utapewaje? Hawezi kukupa funguo kwa sababu anaona hakufahamu. Hawezi kukupa funguo kwa sababu hakuamini. Kwa tafsiri nyingine, huaminiki mbele za Mungu na ndio maana hupewi mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili upewe mamlaka, ili uaminike kama Petro alivyopewa funguo, ili uweze kutaka baraka, ili uweze kutamka mambo yakawa, ili uweze kuomba kwa kumaanisha, ili uweze kusoma neno kwa kumaanisha, ni lazima uamue kumjua Mungu kwa kiwango cha juu. Ni lazima uamue kumjua Yesu Kristo kwa tofauti na vile watu unavyoongozana nao. Ni lazima umjue Yesu Kristo tofauti na wale waimbaji wenzio wanavyomchukulia. Jitofautishe, jitofautishe. Tunasema yani jifanye, yani uwe unique. Kuwa unique ni ule upekee. Yani anapomchukulia Yesu Kristo, yani labda Catherine anapomchukulia Yesu Kristo ni tofauti na Mama Joketi anapomchukulia Yesu Kristo. Lakini ukitaka kuiga kwamba kwa sababu mtu fulani anamchukulia Yesu Kristo kwa namna hii, ndivyo hivyo utakavyoenda. Kwa hiyo kama yeye kuna vitu havitoenda kwenye maisha yake, ndivyo ambavyo na kwako havitoenda, ndivyo ambavyo kwako mambo yatafeli, ndivyo ambavyo utarudi nyuma kiroho badala ya kwenda mbele zaidi. Utakuwa unapiga hatua kurudi nyuma. Wakati Mungu anapokutazama anatamani upige hatua, lakini anaona kuna kitu hiki kinakuzuia, kuna makundi haya yanakuzuia, kuna watu hao wanakumezesha fikra ambazo ni potofu kuhusiana na Yesu Kristo. Kumbe ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika kumjua Yesu Kristo, basi jitofautishe, jitume katika kumjua, jitume katika kumjua. Usilazimishwe katika utoaji, usilazimishwe.
Katika kusoma neno, usilazimishwe katika maombi, usilazimishwe katika uimbaji. Fanya vyote ukiamini ya kwamba yupo Mungu ambaye anaweza kukubariki kupitia yale unayofanya. Fanya ukiwa unaamini ya kwamba yupo Mungu ninayemtumikia, simtumikie mwanadamu. Sikia, kuna watu wengine wanaogopa kumjua Yesu Kristo kwa viwango vya juu kwa sababu wataambiwa vielele, kwa sababu wataambiwa wao wanajifanya wanampenda sana Yesu, kwa sababu wataambiwa kwamba mbona wewe unajituma sana. Kumbe hawajui ya kwamba neema ya Yesu Kristo ilikokutoa imekutoa mbali. Laiti wangalijua ya kwamba adui alitaka kukuangamiza, adui alitaka kukumeza, adui alitaka kukuua, wasingelisema chochote, wangelikuhamasisha ya kwamba endelea mbele, ya kwamba mtumikie Mungu kwa viwango vya juu sana, ya kwamba endelea kusonga mbele, usisimame. Makundi njiani yasikucheleweshe, majaribu yasikucheleweshe, shida mbalimbali zisikucheleweshe. Tamani kumjua, tamani kumjua, tamani kumjua. Siku hadi siku utaona mambo makubwa yanatendeka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamani sana kumjua Yesu Kristo. Kuna mtu anasema mimi tangu nilipojiunga na kwaya toka mwaka majuzi, ni kweli kabisa ninamwimbia Mungu kwa kupenda, lakini mbona sasa sijapata nafasi hata ya kurekodi wimbo wangu mmoja tu? Mbona sijapata nafasi hata ya kufanya kitu kizuri zaidi ya kile ninachokifanya? Inawezekana bado hujamjua unayemtumikia, kwa sababu kama unamjua unayemtumikia, ana uwezo wa kukuongoza, ana uwezo wa kusema hiki fanya, hiki usifanye, ana uwezo wa kukuambia hapa hujanitii, nataka utii ili nilete hiki. Kama vile Petro alivyomjua Yesu Kristo. Unadhani kwa nini alimjua? Alimjua kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu. Alimjua kwa sababu alitamani kumjua zaidi. Alimjua kwa sababu alikuwa na bidii. Alimjua kwa sababu alikuwa ni mtii. Na mahali palipo na utii, maana yake ni kwamba pana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana alipewa mamlaka. Kwa hiyo ili tupate mamlaka kama ile mamlaka aliyopewa Petro, kama ile mamlaka ambayo alipewa wakati ule, basi wewe tamani, tengeneza mazingira, jilazimishe. Kuna wakati hupati ile hamu ya kuomba, kuna wakati hupati ile hamu ya kusoma neno. Na ndio maana tunaweza tukasema kwamba wakati wa kumwomba Mungu ni ule wakati ambao haujisikii kuomba. Wakati wa kusoma neno la Mungu ni wakati ambao haujisikii kusoma neno la Mungu. Sijamaanisha kwamba usome neno la Mungu, usisome neno la Mungu. Namaanisha kwamba kusoma neno la Mungu ni iwe tabia yako. Kumwomba Mungu ni ziwe tabia zetu. Lakini kuna wakati nafsi inakataa. Kuna wakati nafsi inataka ikuendeshe. Kuna wakati huu mwili unahisi uchovu. Kuna wakati huu mwili hautaki kuendelea mbele. Lakini ukitaka kuendelea mbele zaidi, basi jilazimishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unadhani wale wanaoamka usiku wa manane kuomba huwa wakati mwingine wanapenda? Unatoka kwenye blanketi ukiwa unaumia, unaacha masaa yako yote yanaenda, ungelikuwa kwenye usingizi. Lakini wakati ukiwa hujisikii kuomba, ujue pana ukinzani pale, pana siri kubwa. Yawezekana kuna baya adui ameliandaa, yawezekana kuna shetani amepanga kitu kibaya, ya kwamba ameona mbele kwamba ukienda kuomba unaepusha ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siri kubwa ni ili umjue Mungu, au ili ukitaka umjue Mungu upewe kila kitu, basi tengeneza mazingira ya utii. Utii umebeba kitu kikubwa sana. Utii katika kuomba, utii katika kusoma neno, utii katika kusifu na kuabudu, utii katika ibada, utii katika utumishi, utii katika kazi mbalimbali za Mungu, utii katika mambo mbalimbali kama vile utoaji pasipo kulazimishwa. Sio ukitangazwa mchango tayari kuna mchango, ukitangazwa tayari hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wapo kwenye safari ya kwenda mbinguni huwa hawalaumu chochote, kwa sababu kwenye njia unayoiendea kuna mambo mengi. Inahitaji uvumilivu, inahitaji kujikaza, inahitaji kujituma, inahitaji kila kitu, inahitaji kujitoa. Na ndio maana watu wengine wanasemaga walokole wakati mwingine kama wamechanganyikiwa kila siku ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mimi aliniambia kila siku unaenda kanisani. Yaani wewe kila siku unaenda kanisani, huoni kama unapoteza hela? Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri, mimi natoka mbali, natoka Luganga. Bodaboda kutoka Luganga mpaka hapa shilingi 3000. Bwana Yesu asifiwe. 3000 tu kuja. Kurudi nikichukua bodaboda tena 6000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninajua kile ninachokifanya. Sioni gharama kubwa kwa sababu yupo ninayemtumikia. Sioni gharama kubwa kwa sababu yupo anayenibariki. Na Sababu anajua ya kwamba nikikosa ibada kuna kitu nitakuwa nimekikosa kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunashindwa kumjua Yesu Kristo kwa sababu hatujaamua kutoka ndani. Kumbe tukiamua kutoka ndani hatutonung'unika. Tukiamua kutoka ndani hatutoumia. Tukiamua kutoka ndani hatutokuwa ni watu wa mafadhaiko. Tutakuwa tunajua tunachokifanya, tunamjua tunayemtumikia, na tunayemtumikia kwa sababu tunampenda hatutochoka kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninatamani sana tuwe kama Petro. Petro alimjua Mungu. Petro alimjua Yesu Kristo. Petro alitamani kumjua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Alitamani kumjua zaidi. Laiti angelikuwa ni mvivu katika kumjua, basi asingeweza kumwelezea kwa kiwango kile ambacho alikielezea, kwa kiwango kile ambacho alisema kwamba wewe ndiwe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hivi unajua kusema aliye hai maana yake ni kuwa na uhakika na anachokifanya, halabdishi labdishi. Sasa wewe umepita tu huko mtaani kidogo tu ukiulizwa mbona umeshika Biblia, unatamani uifiche hata kwenye mkoba usiione, kwa sababu unayemtumikia hujiamini kama unamtumikia kweli. Kwa hiyo tunatakiwa kubadilika. Tuwe ni watu wa kumpenda Mungu zaidi. Tuwe ni watu wa kumpenda Yesu Kristo. Tuwe ni watu wa kuwa tayari kumtumikia ili tuweze kupewa mamlaka, ili uweze kufunguliwa tumbo lako upate watoto. Ni lazima ukubali kumjua Yesu Kristo. Ili uweze kuendelea na masomo yako vizuri, ni lazima ukubali kumjua Yesu Kristo. Ili watoto wako wafanye vizuri darasani, lazima ukumbuke kwamba yupo ninayemtumikia. Ili ndoa yako iendelee mbele, hata kama wangalikuwa wanakutamkia mambo magumu ya kwamba sijui hii ndoa itafika wapi, sijui itamaliza miaka 5, sijui itamaliza miaka 10, sijui kama watafika. Utafika endapo unamjua Yesu Kristo, kwa sababu unazo mamlaka zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abariki.